Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, na ameona ni vyema nikapate kusimama asubuhi ya leo. Najua niliwapa salamu za kule nilitoka na sitaki kuchelewa. Asubuhi hii ningependa kuanza kusema nilishukuru sana siku ya Jumapili ya vile mlivyonikaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Men of Excellence, Mungu awabariki sana kwa makaribisho mlionipatia nyumbani. Nilijisikia nikiwa nyumbani, na hiyo ndiyo hapo ilinipa ujumbe. Bwana asifiwe sana, ule nitakao nena asubuhi ya leo. Najua mwezi wa 4 tumekuwa tukikumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni mwezi wa Pasaka, si ndio hivyo? Na tukakumbuka Yesu alivyopelekwa msalabani, alipopelekwa msalabani na akaenda kaburini, siku tatu akakaa kaburini, na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofufuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, akawa anaongea na wanafunzi wake akiwapa jambo, akiwaambia ninaelekea kwa Baba, lakini akawapa usia, akawaambia msiondoke hapa hadi wakati Roho Mtakatifu atakapowajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa hapo, walipokuwa akinena ama akipatia mawasia hayo wanafunzi wake, hiyo inapatikana katika Matendo ya Mitume 1 kuanzia fungu la 9 hadi la 11. Tunaona Yesu akichukuliwa. Yesu akichukuliwa kwenda juu mawinguni, na wanafunzi wake wakabaki wakitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akachukuliwa. Kitu nataka kusema ni kwamba wakati mlinikaribisha, nilijisikia nimerudi nyumbani. Wakati mgeni amekuja akikaribishwa, ama sote tunasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona my daughter akifurahi aliponiona, nimeona babake ambaye amemumiss for around 380 days. Bwana Yesu asifiwe sana. My wife the same, my family the same, and the church the same. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati mgeni amekuja, watu wanafanya nini? Wanafurahi. Kwa hivyo kuna ujumbe wangu, vile tumekuwa leo tukiambiwa kuna majira. Kwa hivyo kuna majira ambaye tunayatarajia. Hii sio ujumbe wa leo, hii ni kuwaweka katika ile introduction. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira tunayotarajia ni kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si alipaa kwenda mbinguni? Tumeona vile alivyoenda, alichukuliwa na akatokomea mawinguni. Na malaika watu wawili wakashuka wakaambia watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya, enyi watu wa Galilaya, mbona mnatazama mbinguni? Akawaambia vile mmemwona akienda ndivyo atakavyofanya nini? Atakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maisha ya Yesu wakati wa kuzaliwa kwake kulikuwa kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana alizaliwa katika hori la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidavida shiagora oko nambai nyumbeni. Najua hiyo maana oko nambai na mwagora alumbo valisha vikilindia na kiomara benda ya kubura beke kaboneka, balazi bikaboneka hubu bika bora lukundo musake bwabada. Alafu chiko kifungu chiamba oko namba iha oko nambai bulalo soba. Hakuzaliwa State House, hakuzaliwa kwa makao ya gavana. Herode alikuwa hakuzaliwa kwa hiyo nafasi, bali wale waliomkaribisha zilikuwa ni ng'ombe, wachungaji na mamajusi, ndio waliokaribisha nani? Yesu. Hiyo ndio sikukuu ya kwanza vile ilivyokuwa. Haikuwa sikukuu ya kufana, Bwana asifiwe sana, lakini ilikuwa ni sikukuu ya Masihi kuzaliwa. Kuenda kwake vivyo hivyo hakukuwa na wengi. Walivyomtazama akienda, tunaona ni wale wanafunzi wake. Alipokufa, alipokuwa na wao akipaa, alikuwa pamoja na wale wanafunzi wake, ndio waliona kupaa kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tuko pamoja hadi hapo? Lakini kurudi kwake hakutakuwa siri kama haya mawili, tukio la kuzaliwa na tukio la kuenda, bali ataonekana na wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kurudi kwa Yesu. Twende katika Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia fungu la 4. Revelation, Ufunuo wa Yohana kuanzia sura aya ya 4 inasema, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwapo na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Mtukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Tuendelee. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na makabila yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na atakaye kuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Wacha tumalizie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuconcentrate kwa hilo fungu la 7. Rudisha fungu la 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, Nimetangulia kusema ya kwamba katika yale matukio ya kuzaliwa ni wachache walioshuhudia. Tukio la kuenda kwake kupaa mbinguni ni wachache waliokushuhudia. Lakini hili tukio ambalo la kurudi kwake si wachache watakaoshuhudia, bali ni wote. Unaona, hata wale waliomchoma mkuki, waliomtesa watashuhudia kurudi kwake. Alafu imewekwa na makabila yote ya dunia yataomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali kuu asubuhi ya leo ni kwamba je, nimejitayarisha kivipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejiandaa kivipi kwa kurudi kwake Yesu? Je, nitakuwa kwa yale unaona yote ya dunia yataomboleza, ama mimi nitafurahi nikimlaki Bwana Yesu mawinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Sua tunaimba akisema nitafurahi Bwana Yesu mawinguni. Yeah? Ile parapanda itakapofanya nini? Parapanda ikilia, tutafurahi kumlaki Bwana Yesu wapi? Mawinguni. Je, tuko tayari kumlaki Bwana Yesu mawinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kurudi kwa Yesu tumeona vile mwezi wa 4 tumekuwa tukisherehekea Pasaka, ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 3. Friday, Jumaa njema. Na Monday ikawa Easter Monday ambayo ilikuwa ni tarehe 6 kama ni 5. Ikawa ni Easter Monday, tukasherehekea. Na tukasherehekea siku hiyo Yesu amefanya nini? Amefufuka. Na alipofufuka alikaa kwa muda na wanafunzi wake. Waliona kule kuenda kwake kulikuwa physically, hakukuwa spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alichukuliwa na akafanya nini? Akapaa. Walimuona alipofufuka akiwa na nini? Na makovu. Vile alivyodungwa vidonda ni katika mikono yake ilivyokuwa na zile alama, amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakaa nao na akapaa, akaenda kwa Baba. Atakapokuwa akirudi sasa, haji kama vile alikuja, bali atakuja na ule ufalme wake sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio maana tunasema yeye ni mfalme wa wafalme. Ndio maana hapo chini amesema ni yeye aliyekuwepo, atakaye kuwepo, alipo na atakaye kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho. Kwa hivyo atakaporudi, anarudi akijua alikuwa. Na yeye saa hii vile tulivyo yuko. Na atakapokuja tena atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mhubiri fulani alijaribu kuchambua, inaitwa omnipresence kwa Kiingereza. Yaani Mungu ako kila mahali. Akasema ako present, atakuwa ako hapa saa hii. Vile alivyo hapa, ukienda hizi ni IFC Sofia House of Worship. Ako hapa, ukienda Kariakoo yuko, ukienda Nairobi yuko, ukienda Mombasa yuko, kila mahali yuko. Kwa maana ni omnipresent. So huyu omnipresent ambaye yuko kila mahali, hata saa hii vile tulivyo hapa anatuona, maana anasema aliyekuwapo, alipo na atakaye. So saa hii ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo kubwa ni tujitayarishe kwa kurudi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kuja kwa ile inaitwa rapture ama unyakuzi, atakuja kuestablish ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo atasimama akiwa mfalme, atasimama akiwa jaji mkuu akihukumu. Na maana ndio wakati huo unaweza kufananishwa na ule wakati ambao unapatikana katika kitabu cha Mwanzo, Nuhu alipoambiwa ajenge safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambiwa jenga safina, akajenga safina. Wengine wakasema huyu mzee amezeeka, fikiri ameanza kuchanganyikiwa, ndio anafanya mambo ya kufanya nini ambayo hatujasikia. Lakini Noa akajenga ile safina, na alipojenga tena akarudi akatoka nje akawa evangelist. Akamwambia kujeni mfanye nini? Muingie kwa safina. Walipo kataa, akaingia yeye na jamii yake, akakusanya wanyama, akamwambia gharika itafanya nini? Itakuja. Na kweli mlango ulipofungwa, gharika ilifanya nini? Ilianza. Semekana mvua inanyesha, maji mengine yanatoka chini. Na ujue hii mwalimu Mgiriki atatueleza, hii nchi imezungukwa na maji. Nchi inaelea juu ya maji, bahari ndio zimezunguka. Bahari nafikiri ndio iko na nafasi kubwa katika hii dunia tunaishi. Maana ukienda kila mahali unapata kuna bahari, unakumbana na bahari, bahari. So hata sisi hapa tuko na bahari inaitwa Indian Ocean, ambapo ukijaribu kufikiria India iko wapi? Iko Asia. Na hii bahari imekuja mpaka wapi? Afrika. Ama hapa ni Asia. Nilienda kukutana na nyingine inaitwa Pacific, inatoka China inaingia mpaka US. Hiyo ni maji imezunguka. Kuna Mediterranean imezunguka sehemu zingine za Afrika. So hiyo maji ilipoanza kuchipuka, ile safina ikaanza kuelea juu. Watu wakakimbia kugonga mlango, Nuhu tufungulie. Lakini akasema Mungu ndiye amefanya nini? Amefunga mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hii siku ya kurudi kwa Yesu tunaweza tukaifananisha na hiyo ya Old Testament, wakati Mungu alivyosimama kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa hii yule atakayekuja kuhukumu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye atakuja mawinguni. Wakati tunaongea kuhusu mawingu, vile tumekuwa kuanzia asubuhi tumekuwa tukiona hayo majira, tukaonyeshwa unaweza kuwa unapitia kwa majira yanayoonekana yakiwa magumu ama mazito, majira ya kukauka. Lakini katika hayo majira ya kukauka kuna mmoja ambaye ni Mungu ako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatupitisha katika hayo majira. Hata jana nimekuwa nikiongea na mwingine kaniambia, the more I pray, wakati ninaomba sana ndio mambo yanazidi kuwa magumu. Lakini nilimwambia hang on, endelea hapo hapo. Hiyo hiyo, hata kama ni mwamba unaugonga na huo mwamba unaona hautoi maji ama hilo jiwe halipasuki, itaendelea, litapata moto. Ukiendelea kugonga, ukiendelea kugonga, ukiendelea kugonga, unalipasha moto, na at a time Litashika moto na linafanya nini? Linapasuka na kutakuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife moyo, jipe moyo. Kwa hivyo nataka kusema wakati tumeona kuzaliwa kwa Yesu, tumeona amekuja, amepanda msalabani, hiyo ni kweli. Ametwaliwa kwenda juu, ni kweli. Na kurudi kwake, nina imani tena atafanya nini? Atarudi vile maandiko imesema. Maana Yohana 1:1 inatuambia hapo mwanzo kulikuwako nani? Kulikuwako neno, naye neno alikuwa wapi? Naye neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila neno ambalo limeandikwa katika hiki kitabu kitakatifu lina pumzi ya Mungu ama ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kila neno ni lazima litathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kurudi kwa Yesu hakutakuwa siri tena. Anapokuja mawinguni, kila mmoja atamuona akija, na kila mmoja atasimama na matendo yake, kila mmoja atasimama na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atasimama na vile alivyo, aidha ameamini ama atakuwa kwa wale ambao hawajaamini. Na kama atakuwa kwa wale ambao hawajaamini, kutakuwa na maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haji tena kusema ama haji tena kuhubiri kusema repent and come, but wakati huu anakuja kusema, anakuja kuchukua wale ambao wameamini, wako tayari, wale ambao wamejitayarisha, wamekuwa kama yule bibi harusi ambapo ako tayari. Kwa sababu sote siku hiyo tutakuwa ni bibi harusi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku hiyo sitavaa suti, nafikiri nitavaa Emily, unasimama na mkiriki wako yuko amevaa. Mimi nasimama na Triza wangu na gauni. Tunaenda kumlaki nani? Bwana harusi ambaye anakuja. Bwana asifiwe sana. Ni mtoto, ni nani, kama ameamini anasimama na gauni yake. Bwana asifiwe sana. Hata wale hawajavaa gauni siku hiyo watavaa hizo gauni ambazo ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukaze mwendo tukisubiri kuingia katika hiyo gauni, gauni takatifu, ambapo siku hiyo anapokuja ni wakati pia tutapanguswa machozi, tuambiwe mwanangu, mwanangu, umepigana kwalwa muda kwa gusima, kwa karibu mwanako kuhoreshe. Bwana Yesu nekomba.
Amen.
Kama wadeda Kidavida, ijo itukuna manya wadeda Kidavida chija chandeni. Oko nambai nyumbeni ulalo wa soba. Oko nambai nyumbeni. Kidavida kamili nikubora bada okalukumbi. Nilifikiri mbai, nilikuwa nikifikiria hii mbai ni nini, nikajaribu kutafakari mpaka nikaja kugundua oko nambai, kumbe ni kusema okalukumbini. Maana ndeko ande nyumbenyi lakini oka nambai. So aja uvairilo uwo wakati baja batine bembonege kubuya kwake marundunyi ni bengi bichambona. Bwana Yesu nekomba.
So swali ni jija nisilekotea, je, tuko tayari kumlaki Bwana Yesu mawinguni? Na kuwa tayari, jambo la kwanza ni kuamini ya kwamba atarudi. Vile neno limesema atarudi, ni kweli atarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kurudi kwake kutanipata pengine niko kwa kaburi ama niko hai, lakini atarudi physically. Vile alienda physically, ataonekana akija tena akirudi, na wale walio hai watamuona physically akifanya nini? Akija kuestablish his kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio ata separate between kondoo na hapo tukienda katika barua ya Yohana ya kwanza mstari wa 3 fungu la 2, First John chapter 3. Oh, letter First John 3:2. Inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya nini? Atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tutafanana naye na tutamuona kama alivyo, vile anavyokuja. Na wakati huo sasa, kama ni kutupangusa machozi, atatupangusa nini? Maana kuna hiyo tribulation, kuna hayo mateso. Na wale ambao hawajaamini sasa wataingia katika hayo maombolezo. Kutakuwa kuomboleza, maana sasa hakuna kurepent again, hakuna kusema ati nacha dunga ngokoro kunilombie. Wakati utakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa hivyo saa hii tuko na ule wakati mzuri. Kama maybe asubuhi ya leo uko hapa na hujaamini, huu ni wakati wako mzuri wa kufanya nini? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ume slide a bit, huu ni wakati wa kurudi kwa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado ako ameketi kwa kiti cha rehema. Atakaporudi atakuja sasa kama mfalme, atakuja sasa kama mhukumu anayekuja kuhukumu wale, anayekuja kuhukumu maovu na mazuri, kutenganisha vizuri na viovu. Na anakuja sasa, wale walikuwa wakisema yeye si mfalme watamuona akiwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo Asia ambayo imeandikwa, Asia continent, mahali alipozaliwa, mahali alipokulia na mahali alipofanya huduma, wengi hawamtambui. Nimekuwa na wengine wakisema wanajitambua wao wenyewe, their ability not to do bad. Hiyo ndio wanaamini, wasifanye mabaya. Ukifanya mabaya unaweza kuja baadaye uje mnyama tofa. But I thank God, wakati tulikuwa na wawili, baadaye waliamua, tulianza kwenda nao kanisani, na walipoenda nyumbani, hata kama hawakukiri, but they went praising Jesus. Walienda na Biblia, wanaenda wakisoma Biblia, wanasikia gospel music, wanasema hii wimbo nimeipenda sana, Wimbo hapa inasema forever holy, holy you are. Walienda, unakuta mtu sasa kwa simu yake amejaza nyimbo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Jumapili watasema, mwingine alikuwa akiniita uncle, uncle. We had our Bible study on Wednesday. Uncle, yes, today I'll be going with you to Bible study. Na tunajitayarisha, tulikuwa inaingia kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 2 usiku na tunarudi. Lakini ujue kule hiyo wakati mwingine saa 1 jua liko hivi, na ni saa 1 mpaka hiyo saa 2 bado jua halija. Lakini ikarudi ikaja sasa tunapoenda hiyo saa 1 ni giza totoro. Ukiambiwa ni saa 2 unafikiri ni saa 5 usiku. So naamini ile mbegu iliyopandwa Jumapili tunaenda nao kanisa, wanasikiza our pastor, alikuwa akiitwa Pastor Jerry, preaching, teaching. First hajakuwa ni yule wa kuhubiri, huyu ni mwalimu. Maana kila wakati alikuwa anafunza. So anasema, okay, today I've learned this. Tukirudi nyumbani tunaanza like Bible study yetu. Nimejifunza hivi, nimejifunza hivi. Na I've started, nimeanza kutofautisha kati ya dini yangu na hii dini yenu mnaosema Yesu vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi wale wamemwamini Yesu walipata utamu. Wale wamekuwa katika hizi dini zingine wanapokuja kwa Yesu wanajua wamekuja kweli kwa mfalme wa wafalme. Na ujue nchi nyingi za Asia pia ziko na wafalme. Sio kama sisi, our government is like a democratic government. We have a president. Wao wako na kings, a kingdom. Kumekuwa na watu wanatoka katika Kingdom of Cambodia, nasikia Kingdom of Thailand. Kwa hivyo wao wako na wafalme. Sasa mkisema kuna mfalme mwingine anayekuja, ndio maana Yesu ni mfalme wa wafalme. Maana wale wafalme wote, hata our neighbor here Uganda, si wako na mfalme? So Yesu yeye ni mfalme wa hawa wafalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kuna jambo ningependa wakati naenda kumalizia kuongea kidogo kuhusu mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawingu. Alichukuliwa, anarudi. What does cloud symbolize? Ama haya mawingu yanamaanisha nini? Tukienda katika Agano la Kale, katika Kutoka 16 aya ya 10 ama verse 10, ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. So mawingu hapa, mawingu yalionyesha utukufu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utukufu wa Bwana ulionekana katika wingu. Na tukienda katika Waibrania 12:11, Hebrew 12:11, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Hebu enda chini. Kwa hiyo Kwa hiyo ionyesheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Tuendelee. Mkaifanyie miguu yenye njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Nafikiri hapo I'll recheck that one. Twende kwa Revelation 19:14. Ufunuo 19:14. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Hiyo inakaa kama nini? Kama mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mawingu yanamaanisha ule utukufu wa Mungu. Hata sisi wenyewe tutakusanyika kumlaki Bwana Yesu mawinguni palipo na ule utukufu wake Bwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoenda kumalizia asubuhi ya leo, tutarudi kule Revelation 1, alafu tuende verse 8. Thank you, media team. God bless you for the good work. Mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na atakaye kuwako, na tazama, na atakaye kuja, Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu anasema mimi ni Alpha, mwanzo tena mwisho. Kwa Wagiriki ama kwa Greek hiyo Alpha ni neno la kwanza na Omega ni la mwisho. Mimi ni Alpha na Omega, mwanzo tena mwisho. Kwa hivyo hapa katikati hakuna mwingine, ni yeye. Ndio maana tena amejipanua zaidi, anasema mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, sahi yuko, na aliyekuwepo, hapo alikuwepo, na atakaye kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunamsubiri, tunasubiri kuja kwake, lakini bado yupo na alikuwepo, maana uweza wote ni wake. Kwa hivyo swali kuu ni kwamba je, tumejiandaa kivipi kumlaki Bwana Yesu? Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo, how am I prepared? How are you prepared? Je, umejiandaa? Kwajitayarisha vale? Wakati ule wimbo unaoimbwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo iwe safi, nguo nyeupe, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, hiyo damu imekuosha? Hiyo damu imeniosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo damu ya kondoo, maana huyo mwanakondoo ndiye atakayefanya nini? Atakayerudi. Na anaporudi, anarudi sasa akija kukalia kiti chake, kiti cha ufalme, akisema I am the king, mimi ndiyo mfalme wa wafalme, nimekuja kuestablish my rulership ama my kingdom, kuestablish, na wale ambao wameniamini ndiye watakao urithi ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuko na huyu anayeitwa Alpha na Omega, mwanzo tena mwisho, atarudi. Kwa hivyo wakati tunaendelea kujiandaa kusubiri siku hiyo inayokuja, unaweza kuwa unakumbana Na uko kila mtu ako katika hali yake. Inaweza kuwa hatutasema pambana na hali yako, bali tutasema simama na Alfa na Omega, maana anajua katika hiyo hali uko, anajua katika hiyo hali unayopitia. Kama ni biashara imekuwa na ugumu, Alfa na Omega ako pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. So long as ulianzisha pamoja na yeye, isiyo ulianzisha kwa akili yako ama kwa mpango yako, jambo lolote ulilo ndani yake, Alfa na Omega ambaye anasema mimi ndiyo mwanzo tena mwisho, ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya vita vyote, ndani ya furaha, ndani ya huzuni, Alfa na Omega ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukapate kujipa imani na tukapate amani tukijua ya kwamba atakaporudi ama ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Alfa na Omega anaweza kila jambo. Asema Bwana Mungu aliyeko, yeye bado ndiye yuko sahihi, aliyekuwepo ukianzisha kama niyo biashara, aliyekuwepo hiyo shida ikianza, aliyekuwepo ukizaliwa, aliyekuwepo mahali ulikuwepo, na pengine saa hii uko sehemu nyingine, bali yuko na niyo yeye tena atakaye kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. So na tuwe na ule motisha wa kujua ya kwamba katika hii safari ambaye tunatembea, inaonekana ikiwa ni safari pengine ngumu, lakini kuna yule ambaye anatushika mkono. Siwezi katika hii safari, bali yeye ndiye anayeniwezesha. Yeye ndiye anaye ninasema anishikilie mkono, mimi nisimshikilie mkono. Maana mimi nikimshikilia mkono naweza wachilia, lakini yeye anaponishikilia atanipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye Peter alimkazia macho. Peter akitembea, alipoomba ruhusa, nataka Bwana unakuja juu ya maji, na mimi nataka nitembee juu ya maji. Na Peter kaambiwa kuja, akaanza kufanya nini? Kutembea. Alipoanza kutembea, ule ubinadamu ukarudi, ni mimi niko juu ya maji. Pengine amekanyaga, ujue physics, we have action and reaction. Vile nakanyaga sahihi, hii flow inanipatia equal reaction, ndio maana nimesimama. So Peter akakanyaga akawa na equal reaction, anatembea. Ama pengine maji yalikuwa yamekuwa ice. Sasa akaanza kurudi kwa kibinadamu, ni mimi natembea juu ya maji. Kidogo anaanza kuona no reaction imepungua. Action anapoweka mguu unafanya nini? Unazama. Pengine inafika mahali ananyosha mikono juu. Na vile walikuwa katika boti, naamini alikuwa amevaa nini? Ile jacket. So akamkazia Yesu macho, na Yesu akamkazia macho akamwambia kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya wote waliokuwa katika lile jahazi, tunamwona Peter alichukua hatua ya nini? Ya imani. Hata kama alitindima akataka kuzama, lakini alikuwa na imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata sisi tukiwa katika hii mashua tunaishi sasa, kuna mambo mengi. Naweza kuwa uimbe, Bwana ninatembea Lakini bado nazama, niko salama, tembea yu majini, tembea. Kumbe kuna watu wanajua. Nafikiri pengine ni mimi peke yangu najua wimbo, kumbe unajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama unazama umajini, fanya nini? Maana sasa umewacha boat iko mbali between you, mbele unamwona Yesu, jahazi umefanya nini? Yale ulikuwa ukifanya kama ukiwa ulimwenguni umefanya nini? Umewacha. Sasa uko katika bahari. Tembea yu majini, tembea, tembea yu majini, tembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitembee tukisubiri siku hiyo ya kurudi kwake Yesu. Atakaporudi tuende kumlaki wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue tunaambiwa tunaenda kumlaki mawinguni. Siku hiyo tutavalishwa nini? Eh? Hivi hivi utaweza kwenda mawinguni? Utavalishwa nini? Mabawa ya tunakuwa kama ndege pia kasamaringo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi ukijaribu utaenda kweli? Ama tuambie Margaret ajaribu atoke. Lakini siku hiyo tutavalishwa, tutapewa hiyo nguvu ya kwenda kumlaki wapi? Mawinguni. Na wale watakaoenda kumlaki, juu ya kwamba ni wale wamefanya nini? Wameamini. Na naamini sote tumefanya nini? Tumeamini. Kwa sababu siku hiyo kutakuwa, kama yule hajaamini, kutakuwa kilio na kusaga meno, kama yale yalitokezea wakati ule wa Noa. Na watu walilia, nafikiri kama ni teknolojia sahihi, hata pengine kama hii ndio ilikuwa safina, na watu walihang pengine makamba hapa nje wakijishikilia, anasema mimi nitashikilia hii boti, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu awabariki. Chochote.